Gazeti la Jamvi la Habari linaandika Benki Kuu ya koshwa utendaji kazi bandari ya Dar es Salaam.
Ndio. Wewe unajua ni vitu viwili tu vinakoshwa.
BOT yao.
La kwanza vyombo, la pili maiti.
Vyombo vinakoshwa, maiti inakoshwa.
Sasa kama bandari imekuwa ya tatu, Benki Kuu inastahili pongezi na yenyewe.
Inastahili kuipa pongezi bandari kwa sababu imekoshwa na utendaji wa bandari ya Dar es Salaam.
Bandari
Sasa nilikuwa naona hapa habari picha namuonyesha mkurugenzi mkuu wa TPA pamoja na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam pia, ndugu yangu Mbosso na ndugu yangu Mrisho wanazungumza na gavana wa Benki Kuu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wanamuelezea pale walivyotembelea bandari ya Dar es Salaam.
Ndio.
Gavana alienda pale.
Gavana mwenyewe huyu hapa bwana wewe. Kwa mchezo nini gavana bwana wewe? Gavana hapa, gavana mwenyewe kaingia bandarini.
Gavana kaenda.
Sasa Benki Kuu wanasema uwekezaji mkubwa uliofanyika ndani ya bandari nchini zina mchango mkubwa wa kiuchumi.
Governor. Ndio. Ndio.
Maana Benki Kuu unajua mwangalizi mkuu wa mwenendo wa uchumi.
Ndio mwangalizi mkuu wa mwenendo wa uchumi.
Sawa.
Na wanasema pia TPA inaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa dola chini, umeelewa? Kupitia mapato yatokanayo bandari.
Sasa umeelewa Zembwela ambapo? Yaani mtu wa hela kaenda kuangalia, je, hela yangu inatumika?
Nimeelewa. Hela hapa zitakuja.
Zinatumika vizuri?
Zinatumika, lakini pia mwangalizi
Kwani hela za nchi anazo bwana? Anazo BOT hela za nchi.
hela za nchi yetu anazo BOT na hela za kigeni pia anazihifadhi.
Anazo BOT.
Kwa hiyo zile hela za kigeni pia tukizipata hapa zitaongezeka, kwa sababu anasema TPA inaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa dola.
Anasema zitaongezeka kule.
Waliibadilisha ile kampuni ile ya upakuaji pale.
Ipi? Ile sasa
Kuna mambo yanakuja.
Ile.
hivi na kuna mambo mazuri yanakuja wewe.
Wewe bwana.
Katika masuala ya bandari kuna mambo mazuri yanakuja bwana.
Wale chicks washamalizana nao.
Wao ushamalizana.
Ndio maana nakwambia wale.
Na kuna mambo mengine.
Lakini mambo mengine
Kwa hiyo sitarajii tena makando kando.
Alafu ngoja. Zembwela, sikiliza.
Ndio.
Chumvi alikwenda Antwerp.
Antwerp juzi hapo. Juzi kati hapo.
Ubelgiji.
Wewe bwana.
Na moja kati ya bandari kubwa sana duniani kwa Ubelgiji pale Antwerp.
Juzi ndio Ndio.
Ndio, ndio.
Ndio.
Na Chumvi alikwenda pale, moja kimsingi nisimsemee kwa sababu yuko hapa.
Ndio.
Ni yeye Chumvi ni moja kati ya watu ambao wanasema imefika pahala.
Ndio.
Ame declare interest kwamba haya mambo ya serikali kuendesha bandari moja kwa moja tu ipite na wakati.
Kabisa. Yaani imefika mahala kwamba ana bandari sasa hivi iendeshwe na sekta binafsi.
Hebu muelezee.
Yaani kwa maana kipande hiki cha magari inaendesha kampuni hii, kampuni ya Zembwela. Kipande hiki cha bandari inaendesha cha makontena inaendesha kampuni ya Hando.
Kipande cha makontena.
Kipande hiki si inaendesha nini?
Kipande hiki labda cha mafuta na nini na nini.
Hii serikali inabaki kuwa msimamizi tu, wewe unachukua hela, wewe unachukua mzigo pale.
Kipande hiki
Kwa kufanya hivyo, kwanza ufanisi utakuwa mkubwa.
Kwa sababu kila mtu atataka kwake kuharibike.
Kila mtu atataka umeona?
Kila mtu anataka afanye vizuri.
Sahihi. Na hii bwana Zembwela.
Si kama hizi kampuni za kusafirisha mizigo, si nini kago, si nini kago, si nini kago.
Uko sahihi.
Kila mmoja unajua anaweka bei ya chini apate mizigo mingi na anahakikisha mizigo ya mteja imefika kwa usalama ili asipate scandal.
Na Sahihi.
Ndio.
Sahihi. Na
Kwa hiyo bwana ufanisi utaongezeka, na ndicho kilichokiona pale bandari ya Antwerp.
Antwerp.
Ile bandari sio hapa Singapore wanaendesha hapa, sio Dubai Port wanaendesha hapa, si kipande hiki wanaendesha hapa. Unaona bwana? Kwa hiyo unaiona kabisa tuache uoga.
Tuache uoga.
Na
Kwa hiyo serikali wao inakusanya hela tu. Yaani na kwanza mapato yataongezeka.
definitely.
Kwa hiyo manake akishaongezeka serikali sasa tutakuwa tunautegemea, yani bandari ndio tutakuwa uchumi tunautegemea.
Kwa sababu ule mzigo kuendesha bandari ni mkubwa.
Sio mchezo.
Hizo operations za pale.
Hivi
Lakini kingine ni
Kwa hiyo zile operation kwanza mpunga wake ule tuna save. Tukiwa watu binafsi.
anafanya mwingine, tunamwachia mwingine
Anafanya mtu
Tunamwacha
afanye.
mwingine.
mwingine
Alafu sisi pia pale tunaenda na kusanya mpunga.
tunakusanya mpunga, afu hata zile mashine wale watakaonunua wale wawekezaji ambao tutawapa yale, hata baada ya mkataba kuisha, sio wanatuachia na kwa yetu.
Hata kama wakiendelea milele sio tujali.
Hata wakiendelea mbele sisi tunachukua mzigo, mamashine wanayo ya kupakua
Sisi hela yetu tu.
Tunaweza
kisasa.
Kwa sababu ngoja tu kashfa zimekuwa nyingi sana.
tukajaribu kwa miaka.
Ndio.
Yes.
Tunasema sana kwamba bandari yetu sisi hatuitumii vizuri.
Ndio.
Mpaka wanatusanifu majirani zetu hapa.
Kuna jirani
Akaongea maneno ovyo ovyo kabisa.
mmoja aliongea maneno magumu.
Kuna mzee mmoja hapa jirani yetu mmoja aliongea
Aliongea maneno magumu sana.
Aliongea maneno magumu.
maneno magumu wewe.
Mimi mkinipa bandari tunaiendesha Afrika Mashariki.
Sasa unaona sasa maneno gani hayo?
Unaona maneno gani haya?
Unajua mtu mzima kwa kutusi sio lazima aongee maneno
Hiyo si dhihaka hiyo.
Hiyo.
magumu nani?
Hiyo dhihaka hiyo wewe. Hii dhihaka hiyo wewe.
Na Chumvi vile vile tumeshuhudia, Zembwela wewe ni shahidi na mimi ni shahidi na Chumvi ni shahidi kwamba wale jamaa waliomaliza mkataba wale wamefanya vizuri sana.
Ndio. Wale jamaa. Ndio.
Kwa hiyo uzoefu unaonyesha makumbuki mwachia mtu binafsi anayejua Hizi shughuli kama Dubai wanajua bwana.
Dubai Port wewe kwa mchezo.
Wanajua
Alafu wale pia sio wadhulumati.
Ndio bwana
ndio.
Wale pia
wako duniani.
Uzoefu wa yule jamaa aliondoka umeonyesha kwamba wanaweza watu binafsi kufanya kwa ufanisi zaidi kuliko sisi wenyewe.
kwa sababu yule tulimpa. Yule tulimpa. Bwana endesha hapa.
Tulimpa ndio. Endesha.
Pakua, pakia.
Wale wazee wako wa bandarini wale ambaye akiamua leo anakunja leo siendeshi nani ile forklift ile.
Akajipakulia minyama.
Wazee wanaamua tu, sio unajua tunaondoa ile kadhia ile.
Wanaamua. Tunaondoa ile kadhia.
Kwa sababu kuna kadhia ndogo ndogo pale ziko nyingi.
Ila sasa tuweke mazingira bwana, unakuja hapa unachukua bandari.
Ndio.
Tuna watu wetu hapa walikuwa wameajiriwa. Wapewe kipaumbele.
Hayo kwanza hayo wazoefu.
Ajira zitakuwa nyingi wewe. Wewe wakija Dubai Port.
Wazoefu.
Usiwatajiri vijana kutoka hapo, wanafuka wataleta kutoka kule.
Kutoka kule. Hata waliobaki waliokuwepo wataongezewa maslahi.
Wataongezewa maslahi. Yaani ajira zitamwagika.
Hao waliokuwepo hao.
Mbona kama nyinyi ndio mnamiliki nani?
Tunaona tunajua sisi. Sisi wazee wa bandari bwana wewe.
Sisi wazao wa bandari bwana wewe.
Sisi wazee wa bandari hao ulikuwa hujui.
Wao uko hujui?
Wazee wa bandari.
Tupo.
Tupo.
Sisi wazee wa bandari bwana.
Pakua minyama.
Ngoja tuendelee kupaka minyama bwana.
Eneo letu hilo bwana Zembwela hilo bwana.
Eneo letu bwana Zembwela.
Huyo mzee katoka Antwerp juzi bwana.
Imetoka Antwerp juzi.
Kuangalia tu bandari inafanya hivyo.
Kuangalia bandari tu inavyofanya kazi.
Mimi mwezi wiki jana Dubai Port.
Wewe
Huyo Dubai Port.
Ndio.
Na huyo akisharudi kutoka Dubai Port, mimi na wewe tunaelekea Singapore.
tunaenda kumaliza shughuli.
Kurasa za magazeti.